Wananchi wa mji mdogo wa Katoro mkoani Geita wamelalamikia ubovu wa miundombinu ya barabara kwenye baadhi ya mitaa, hali ambayo inasababisha adha kubwa kwa watembea kwa miguu na kwa wale wanaotumia vyombo vya moto kutokana na vyombo vyao kuharibika mara kwa mara. Kutoka mkoani Geita, Joeli Maduka na taarifa zaidi.
Inadaiwa kuwa ni zaidi ya miaka 3 baadhi ya barabara hazijafanyiwa marekebisho na nyingine hazijawahi kutengenezwa, na hivyo kusababisha mashimo na mmomonyoko wa ardhi uliosababishwa na maporomoko ya maji nyakati za masika. Baadhi ya wananchi wameelezea hadha ambazo zimekuwa zikiwakumba kwa sasa kutokana na uharibifu wa barabara hizo.
Tunapopata mgonjwa barabara alipo, yani unakuta maji yamejaa, tunashindwa kupitisha watoto. Matokeo yake watoto wanapata mauti, kama watoto wadogo wadogo, wajawazito wanapata kufa. Yani changamoto ni hiyo.
Eneo la daraja hili hapa ambalo limekuwa ni kero ya muda mrefu sana na halitengenezwi. Tulikuwa tunategemea ujio wa Mwenge unaweza ukatusaidia kutengeneza barabara, lakini na yenyewe imepita kimya.
Inakulazimu uzunguke upande wa tatu kabisa kule, barabara upande wa tatu. Kwa hiyo unazunguka barabara kule penyewe ni shida. Si kwamba ni pazuri penyewe, kuna unafuu tu wa kwamba unaweza ukapita kule kidogo.
Mmoja kati ya wanafunzi wa shule ya msingi Msufini, Gloria Martini, ameongezea namna ambavyo wamekuwa wakihangaika kuvuka kwenda shule pindi mvua zinaponyesha kutokana na kuharibika kwa barabara.
Hapa hivi wakati wa masika tunapata changamoto tunapokuwa tunakuja shuleni, tunapata changamoto, maji yanakuwa yamejaa hapa, tunashindwa kuvuka. Wakati mwingine wanafunzi wengine hupelekwa na maji.
Nimefanikiwa kufika kwenye ofisi za TARURA wilayani Geita na kuzungumza na meneja wa TARURA wilayani humo, Mhandisi Bahati Subea. Amekiri kuwepo kwa ubovu wa barabara hizo na kuelezea mikakati iliyopo kwa sasa.
Barabara za Katoro hazipitiki. Ni kweli tuna changamoto ya miundombinu ya barabara hasa Katoro kutokana na mazingira yake na idadi ya watu na population iliyoko pale. Maeneo yaliyotajwa yenye changamoto kuna Ludete, California, Kilimahewa na Simbachawene. Tunatarajia kujenga barabara, kuna CCM Ludete, kuna polisi Buseresere, kuna Msaza wa Mshirombo, kuna duka la dawa Mahakama, kuna Bulingahasi Katoro,